Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana. Basi kama nilivyoahidi kwamba sitatamani na sitajibizana na huyu mbwa mfu kwa clip clip kwa clip, ila uozo wake na harufu yake ikizidi kuwa kero, ndipo nitajaribu kuchukua mfagio na brush na sabuni nzuri yenye manukato mazuri na kujaribu kusafisha safisha pale ambapo uozo utakuwa umenifikia, ili walau na mimi yani ule uozo sio unanikera. Kwanza nimesikia klipu, nimeona posti ya Facebook, nimeona posti uliosema umetuma jana kama sikosei, uliosema kwamba atakufa mmoja wetu. Umetoa unabii atakufa Mbarikiwa ama mmoja kati ya watendakazi tulio karibu na yeye. Kwanza nikupongeze dogo, nikupongeze, ombi lako limetiki. Jana mwenzetu amekamatwa huko Songea, amekamatwa, nasikia baada ya kukamatwa amenyang'anywa simu na mengine na mengine na mengine. Mpaka sasa hatujajua nini kinaendelea huko Songea. Kwa hiyo ombi lako limetiki, limesikika kwa miungu yako, na bila shaka ndio maana ninakuwa na kuweka weka kwenye kifo cha mdogo wangu, kwa sababu taarifa nyingi ambazo mimi sina, mimi ambaye nilikuwa karibu naye kwa muda wote, kwa namna nyingi, taarifa nyingi ambazo mimi sina na sizijui, wewe unazijua. Mimi najua mdogo wangu ameuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, wewe unasema alipopata ajali hii nilicheza. Kwa hiyo ni mengi, ni mengi, mengi ambayo unayajua. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa sherehe yako. Nikupongeze sana, fanya sherehe na shangilia sana kwa sababu maombi yako yametiki kwa miungu yako. Mwenzetu amekamatwa, mpaka sasa hatujui ni nini kinachoendelea. Kabla ya kufika mbali nikwambie kwanza, nakuita dogo, nakuita yani nampongeza sana Anodi, Engineer Anodi kuita una akili ya kike. Nampongeza sana, naona amefanya vizuri. Kwa sababu kama wewe ni mwanaume, nenda kwenu Kongo. Watu wanauawa, watu wanaishi kwa shida, watu wanaishi kwa namna ngumu. Alikuwepo Mkongo hapa wakati fulani amekuja kufanya ibada, mama yake yuko Oman, anasema baadaye ikaonekana akili yake haiko tayari kufanya ibada, basi kamwambia kwamba rudi kwenu kwanza ukajipange vizuri, ukishajipanga ndipo utarudi. Anasema mimi kule leo unasikia huyu nyumba imebomolewa, wanakuambia ukilala ndani, ukisikia mnapanga makopo mlangoni, ili mlango mkisikia tu, ili wakija kugonga wanavyosukuma walao kabla hawajaingia ndani, msikie makopo na masufuria yanavyogongana, yani muwe tayari kujua kwamba tayari amani haipo hapa. Anasema kule kwetu yani hatari, wewe unamuua huyu. Sasa kama kweli wewe ni mtu wa Mungu, kama kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu katetee Wakongo wanavyouawa. Nenda kwenu, ondoka huko, acha kula misaada na kuishi kwa namna za ukimbizi ukimbizi, kwa sababu najua huko kuna fungu fulani mnapewa kama wakimbizi. Hiyo ni hongo dogo, hiyo ni hongo. Kama kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu Kongo, kanyoshe mambo, wenzako wanauawa. Sisi wenzio tuko Tanzania, niko hapa Isyesye, niko Mbeya. Hata nikisema kwamba naipenda nchi yangu Tanzania, niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, ni dhahiri kabisa, inaeleweka, kwa sababu yani kama anavyosema baba kwamba hawezi kukimbia kwenda popote, ni kweli. Yani tuko tayari kwa lolote, kwa sababu Tanzania tunajua ni nchi ya Mungu, na waovu na wenye uovu na wasiotaka kuishi kwa haki, kwa maisha yetu, kwa uwepo wetu watakereka tu. Mwovu akiniona mimi nasikia kutubia uovu wake, na sikia kunikumbatia na kunipenda. Mwovu hawezi kunipenda kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu kila nikimwona nitakaripia, nitaonya na kumkataza ujinga na upumbavu wake. Basi dogo, kama kweli wewe ni mwanaume, kama kweli ni mtetezi, nenda kwenu Kongo kanyoshe mambo. Kwa nini unajifanya kuwatetea wa Kongo? Upo huko US unakula vitu vya msaada, unakula tu hela za wakimbizi. Nenda kwenu kanyoshe mambo. Mimi nikisema naipenda nchi yangu Tanzania, niko tayari kwa wote kwa ajili ya nchi yangu Tanzania. Mdogo wangu ameuawa, siwezi kunyamaza. Naongea hivi na viongozi kwa sababu mdogo wangu ameuawa, na sijajificha, sijaenda popote, niko wazi, niko hapa Tanzania. Likinikuja kama iliyomkuta ndugu yangu aliyeko Songea, Alex Tewele, ambaye ndio maana nakwambia kwamba furahia sana, sherekea sana. Jana ulisema kwamba mmoja wapo kati yetu atapata dhara, kama ni Mbarikiwa au walio karibu naye, basi sherekea sana. Na nikwambie tuko tayari. Kwanza nikusomee Nisome andiko katika Rumi 16 na ule mstari wa 3. Rumi 16 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi. Rumi 16 mstari wa 3 nasema hivi. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu. Huyo ni Paulo anaongea. Huyo ni Paulo anaongea. Anasema wanawake hao, bila shaka umeona hapa. Bila shaka umeona kwamba ni wanawake haya majina ya kike haya. Basi anasema wanawake hawa waliokuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya yeye Paulo. Basi mimi pia ni binti, mimi ni mwanamke. Na haya maandiko nikiyasoma naona yananihusu sana. Yananihusu sana. Na hata nimeshangaa nilivyoona hiyo post nikajua pengine mimi ndo nitawaishwa. Lakini nakuja kusikia ni mwenzangu ameishwa. Yaani muda wote unaambia moyo na kuandaa kwamba ni muda wowote laweza kutokea lolote. Na najua wewe utakuwa unajua mengi, utakuwa unajua mengi juu ya haya tunayoendelea nayo au shida hizi tunazozipata. Kwanza nisome Danieli. Hii Danieli ngapi hapa? Danieli 3, kwamba tuko tayari kwa ajili ya lolote, lakini hatuwezi kuyakana maneno tuliyoyasikia na kuyahakiki na yakatusaidia. Hatuwezi kuyakana maneno ambayo yametusaidia na tumehakiki na tumepata wokovu kupitia maneno hayo. Hatuwezi kuyakana, hatuwezi. Nakumbuka Tufani Baba alimba wimbo wakati wa corona, akasema Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tufie mikononi mwake. Ule wimbo uliondolewa na ndio kilikuwa chanzo cha akaunti yake kufungwa na channel yake kufungwa na clip nyingi kuondolewa. Kwa hiyo sishangai. Na najua katika mengi tunayoendelea nayo, kwa sababu jana ulisema ndugu yetu mmoja ama Mbarikiwa au mtu yeyote aliye karibu naye atakufa, na ndugu yetu yuko mikono ambayo hatujui nini kinaendelea. Mpaka sasa naongea sijajua nini kinaendelea. Alex Tewele amekamatwa. Kwa najua hata mimi naweza nikatokea lolote, lakini lolote lile, vyovyote vile iwavyo, siwezi kuyakana maneno niliyoyasikia na kuyahakiki. Siwezi kuyakana maneno ya kweli. Najua unajua, naamini unajua kinachoendelea. Mimi hapa nasema kwamba kama ni kufa, wengine tumeshakufa toka muda mrefu. Kwanza tukiangalia tu, hata nikiangalia tu tangu ameondoka mdogo wangu, hali zinavyoendelea tangu wakati fulani, tangu wakati ule mdogo wangu ameondoka, mama yangu afya ilivyo. Jana kuna clip ametoa na mimi nikaitoa na mimi kwangu, afya yake ilivyo, trip za kwenda hospitali kuangaliwa, ni kweli yupo kwenye matibabu. Lakini naamini unajua dogo, unajua kinachoendelea kwake. Naamini unajua, kwa sababu kama mwenzetu aliyekamatwa ulikuwa unajua kwamba hatujajua kama atapona au atapona. Lakini nachokwambia ni hivi, tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa lolote. Tunajua Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuyakana maneno yatusaidia, hatuwezi kukana ukweli utusaidia, hatuwezi kumkana Mungu na wokovu mkuu uliotusaidia kwa namna hii. Na nikumbuka neno moja ambalo baba alisema mara nyingi, amesema mara kwa mara. Anasema hivi, wanangu, nimetumia gharama kubwa sana kutaka kuwasaidia na kuwasimamisha katika wokovu. Ninajua hamna fedha, hamna chochote ambacho mnaweza mkanilipa. Zawadi yangu kubwa ambayo naitegemea kwenu ni nyinyi kusimama na Mungu katika mazingira yoyote. Na mimi nasema hivi, na mimi namwahidi baba yangu hivi, katika ugumu wowote, katika changamoto yoyote, nitasimama na Mungu. Hata kama nitauawa, nitatekwa, nitateswa, vyovyote vile iwavyo. Basi dogo nikwambia hivi, tuko tayari. Wao nimeshaona kwamba ndio maana kuita una akili za kike. Unadhani nani anaogopa kufa sasa? Nani anaogopa kufa? Tulishakufa kitambo. Nikiona afya ya mamangu tu ilivyo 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 ilivyo, tayari nikiona tu mimi mwenyewe afya yangu ilivyo toka mdogo wangu ameondoka, kitokea hivi kawa hivi kawa hivi. Hapa tunavyoongea mkono wangu huu mkono tokea siku fulani na tarehe fulani baada ya tukio fulani, mkono wangu ndio maana ninavyoongea na kusisitiza kutumia mkono huu, ni kwa sababu huu ni dhaifu, hauna nguvu, kwa sababu sawa pote ya pote. Kwa ninavyosema tuko tayari kufa, tuko tayari kwa ajili ya lolote. Najua ni mengi mmejipanga, basi najua hiyo unajua ninavyosema, nikisema afya ya mama iko hivi unaamini, unajua baadhi ya watendakazi hapa kanisani walio karibu hapa, unakuta huyu mara hiki mara kile na kile, naamini unajua. Huyu unakuta mara hiki kile, naamini unajua. Waliotegwa sumu wale, naamini unajua. Kama ulivyokuwa unajua kama wenzetu watakamata, basi nikwambia hivi, tunajua hivi Mungu tunayemtumikia aweze kutuokoa.
Lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuisujudia hiyo miungu yako, hatuwezi kukana ukweli, hatuwezi kumkana Mungu aliyeondoa tamaa ya zinaa, aliyeponya kansa ya maziwa, aliyeondoa maumivu mengi ya moyo. Hatuwezi kumkana kamwe, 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 kamwe. Na mimi mwahidi baba yangu nasema hivi, zawadi yake hiyo haitegemei sana iwe atakuwa hai au hatakuwa hai. Siwezi kuukana wokovu na ukweli ulionisaidia kwa kiwango hiki. Katika Danieli sura ya 3 na mstari wa 17 asema hivi, hao ni vijana waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Anasema hivi, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia sanamu yako, wala kusujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. E Nebukadneza, Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kukana ukweli na wokovu uliotusaidia kwa namna hii. Sherekea sana, shangilia sana. Ulivyosema atakufa Mbarikiwa ama mtu mmoja aliye karibu naye, mwenzetu hajui kinachoendelea, lakini sisi, mimi hapa na nikitokea hapa, ikitokea pengine mimi sio mtu ambaye naweza nikakaa bila kuongea mpaka wiki ipite. Kwa hiyo ikitokea ni wiki imepita au muda fulani usione clip, jua vyovyote vile tumeondolewa duniani, tumetekwa, tumekamatwa. Lakini kwambia hivi, utasikia kimya cha Sifa muda mrefu, pengine amewekwa kwenye mazingira ambayo hawezi kuongea au amefanyiwa chochote au ni simu imechukuliwa. Lakini kwa hivi kitu ambacho hautaweza kusikia ni kukufuru. Kitu ambacho ukitegemea sana utasikia muda mrefu sijaongea, utasikia kwa muda fulani sijatoa clip kwa sababu fulani, lakini pengine nimekamatwa kama alivyokamatwa ndugu yetu huyo Alex Tewele, au nimeuawa, au nimetekwa, au nimenyang'anywa simu. Utakuja niona mtandaoni, lakini tegemea hivi, popote pale ambapo utanikuta, ukili wangu ni huu kwamba siko tayari kuyakana maneno yaliyonisaidia na wokovu mkuu ulioingia ndani yangu na kutoa tamaa ya uzinzi, mawazo mabaya, kansa ya maziwa. Nishakufa kitambo, nishakufa. Kwa hiyo kama ni kuwa nitakuwa tu namalizia. Kwa hiyo shangilia sana, shangilia sana, ila ujue iko hivyo. Nimesema hivyo kwamba acha kuishi kwa msaada, acha kuishi kwa kutegemea hivyo vipande 30 vya fedha na hizo hela mnazopewa huko kama wakimbizi zinapita hizo. Kama kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu kanyoshe mambo. Watu wanauawa kila siku, watu wanaishi kwa shida, watu wanaishi kwa ugumu Kongo. Nenda kwenu Mkongo, kawanyoshe wa Kongo. Nenda kwenu. Kwa nini unaongea ukiwa ukimbizini? Nenda kwenu katetee watu wanaouawa. Acha akili za kinyumbu, acha akili za kichawa. Manyumbu ndo wanakuwa tayari wanavyoona wenzao wanauawa, wenyewe wanaendelea kula manyasi. Sisi sio hivyo dogo, hatuko hivyo. Hivi naongea hivi, ni mdogo wetu ameondolewa. Basi ujue kwamba akiondolewa mtu mwingine, hasira zitazidi, kwa sababu tunajua kwamba vita hii sio mbichi. Vita hii ni mbichi, sio ya kawaida, ni yani ndio kumekucha. Kwa hiyo fanya lolote. Mwingine ambaye ndio yupo kwenye hesabu aondolewe tu, afanye chochote, lakini ahadi yangu ni hii. Mimi hapa, mimi Sifa, ahadi yangu ni hiyo kwamba ukili wangu ni ule ule, Mungu wangu aweza kuniokoa. Sio mara ya kwanza Mungu kunyamaza. Alinyamaza Paulo alipokuwa anafanywa vile, alipokuwa anakatwa kichwa, alinyamaza. Yohana alipokuwa anakatwa kichwa, alinyamaza. Yesu alipokuwa msalabani anasema, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha? Alinyamaza. Alinyamaza kwa watu wengi, alinyamaza kwa watu ambao sasa ndio iwe kwetu. Hawa vijana nimewapenda sana kina Meshack, Shadraka na Abednego, kusema Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuyakana na kuyasaliti maneno aliyotusaidia. Ehe, nimeshangaa kitu kimoja, kumbe wewe ni malaya hivi. Ha? Ulimwengu, kumbe uko hivi. Posti Facebook kuna mtu akawa amenionyesha, kwa sababu uliniblock kwenye akaunti yangu, uliniblock. Kuna mtu akanionyesha umeandika demu wako, Sifa demu wako. Nasema jamani, ulimwengu huu. Kweli ulimwengu umeisha kama jina lako lilivyo, ulimwengu dogo dogo.
Nakuita dogo kwa sababu ya maamuzi ya kike, nikikupimanisha, yaani sio nikupimanisha na wengine, nikikupimanisha wewe na mimi, najiona wewe ndo dada, yaani mimi najiona mimi maamuzi yangu, matendo yangu, akili zangu za kiume, ila wewe unakuwa na akili za kidada. Yaani najua kwa hilo hata anayekusikia, anayesikia, anayeona hiyo post lazima akushangae, kwa sababu mimi nimeishi hapa Mbeya. Na ndio maana nimeona yule mwenzio Franco Nzala wa Kilosa Morogoro ambaye alikuwa ana post, ana share posti zako. Nikamwambia tena wewe ndio unaweza mimi nimekuja yani ni mimi nimekuja, nikamwambia mimi nimekuja, sijui kama niongee kufika huko. Mimi nimekuja kwao Kilosa, tabia zake zote nimezijua, maisha yake yote kila nilipopita nimesimuliwa. Na yeye amekuja hapa Mbeya, maisha yangu ameyajua. Na nikasema asitaka tuendelee, nitamharibu vibaya sana, nitamharibu kwa sababu usione mtu amenyamaza ukajua kwamba mimi nilikuwa unaniunganisha na nilikuwa nakupigia nikuunganisha na Joshua si nani na zile simu za hapa na pale na nini uliowaambia kwamba umeoa Sifa, akakwambia kwamba Sifa sio tabia yako, nafikiri hazikunifikia, sikujua. Siwezi kuongea uongo na kuongea maneno ambayo nakuwa na uhakika nayo. Sasa Franco Nzala niachane nayo, mwenzako niachane nayo, kwa sababu yeye ameonyesha kidogo kutulia, lakini akitaka tulianzisha tunaliendeleza. Akitaka kutuliendeleza tunaliendeleza, akitaka tuitulize tunatuliza, kama hivyo ambapo kama hapa ambapo nimeshangaa ulimwengu, ati demu wako mpenzi wako Sifa. Pole sana kwa taarifa yako, sijawahi kuwa na mahusiano toka mdogo, sijawahi kuwa na mahusiano. Na hata ukisema hivyo mtu lazima akushangaa, yaani lazima mtu ajiulize, ajue nini, lazima ajiulize, lazima ajiulize. Hata unavyosema Sifa, wakina Sifa anakula bure, unavyosikia baba anavyoshoot clip katika eneo ile ambalo lipokushutia, unavyosikia baba anashoot, unavyosikia kango na ile ile ni kazi yangu ile. Ukisikia bata baba anavyoshoot clip, mimi hapa kazi yangu ile. Ukiona mama ameshoot mboga ziko vizuri, mimi hapa. Ukiona kuku majogoo yameshiba na kuku kuku, baba anavyoshoot au mama au mtu yeyote, mimi hapa. Ukiona bora samaki chato ambao mwezi wa sita naenda kuvuna, kama Bwana tufurahi, kama nitakuwa bado duniani, kama miungu yako itakuwa hajaniondoa, kama Mungu akiruhusu iniondoe, ambapo mwezi wa sita naenda kuwavuna na nitawaposti mtandaoni, hiyo nayo ni kazi yangu. Kwa hiyo unaposema kuna mtu jana kana anapita mtaani akaiona akasema, ha, Sifa huyu mtu kuna nini kati yako na huyu? Mbona anasema wewe unakula bure na kati kazi nini na mteja wangu wa bata muda mrefu. Sasa akawa anashangaa, nikasema huyo muone tu ulivyomuona ni ulimwengu, kama jina lake anaitwa Ulimwengu, kwa hiyo hivyo hivyo ni ulimwengu, mchukulie iko hivyo. Nikasema na kuna wakati kuna mtu anasema, yani anaposema kwamba niko tayari kwa ajili ya lolote, sio kwamba akili yangu na ufahamu wangu siuandai, nauandaa sana. Najua ni yote inaweza kutokea wakati wote. Na kuna wakati kuna mtu aliota ndoto akasema ameota ndoto, amekuja hapa kanisani wamevamia. Baada ya kuvamia watu ambao walikuwa wanatafuta vurugu, sasa kanisa hajasadia sio nini, wakaja kama kusingizia kanisa. Baada katika zile vurugu walizokuwa wanafanya, wakawemo watu kadhaa ambao wanasema tunamtafuta Sifa tuweze kumpata, walau tumuingilie kwa nguvu katika vurugu hizi, kwa sababu panapokuwa na vurugu panakuwa na mengi. Basi yeye mtu akawa ameshtuka, ni muda mrefu sana, wakati ni muda mrefu sana alivyoota ndoto hiyo. Baadaye mimi nikawa naambia ufahamu wangu kwamba mimi hapa niwe kufanyia ukatili nikiwa mdogo, nikiwa na miaka mitano kasoro kama sikosei. Ila wakati mwingi siviongea kwa sababu niviongea na viongea mwingine mwenye ufahamu wa chini na ufahamu wa kipumbavu alihisi kwamba Sifa amekataa kuolewa, amesema sadaka ya Bwana kwa sababu ya tukio hilo. Ukichukulia hivyo ni sawa. Ukiona kuna jambo jema au kuna jambo lingine ambalo nimeamua kulifanya au nataka kulifanya kwa niishi peke yangu, kwamba sitegemei na sitaki na sitegemei heshima, inategemea na inatokana na mwanaume au mtoto. Ukiona ni hivyo sawa, utahukumu wewe. Basi ni kwa namna hiyo najiulizaga, nasema hivi, kama niliweza kufanyiwa hivyo nikiwa mtoto, sina kosa lolote na sijui chochote, na nikutokea hapo nimejaribu, namwambia Mungu, nikutokea hapo nimejaribu kupambana na kusema Mungu, mwili wangu ni sadaka yako. Hakuna kijana yeyote anaweza kunishuhudia amewahi kuwa na mahusiano na mimi. Je, yeah, nilivyofanyia ukatili na upumbavu huo, nilikuwa mtoto, sikuwa na kosa lolote. Nilikuwa na kosa gani? Je, ningeuawa kama walivyo watoto wengine? Kwa hiyo najiandaa nasema kama nilikuwa sina kosa lolote nikiwa mtoto nikafanywa hivyo, ndio iwaje nikiwa sasa? Namwambia Mungu, e Mola, nimetoka kwako, mwili wangu nimejaribu kutunza katika wewe. Ikiwa wewe katika kupambana wokovu huu, katika kusimamisha kusudi lako, kama kuna ukatili wowote, kama kuna namna yote ambayo inaweza ikawa ni mateso yanaandaliwa kwa ajili ya Sifa, kwa ajili yangu, nasema Mola, nipe kuweza, nipe kustahimili, kwa sababu wokovu ulionisaidia siwezi kuukana, siwezi.
Siwezi kumwacha Mungu kwa sababu yoyote, kwa namna yoyote. Niko tayari kuishi naye kwa ugumu wowote, kwa kuteswa, kwa kupigwa, kwa ukatili wowote, kwa kunyang'anywa simu yangu ya gharama kubwa, kwa kunyang'anywa chochote. Niko tayari, niko tayari, naondoa moyo wangu. Ameondoka mdogo wangu, ameondoka mdogo wangu, ndio niwe mimi ambaye hakuwa na hatia kabisa, ndio niwe mimi. Mimi mdogo wangu sijawahi kumuona na hatia yoyote, ana hatia yoyote mtoto ambaye hakuwa na hatia. Mbona mimi nitasema mimi kuna watu niwahi kuwasingizia, kuna watu niwahi kuwa mbea, kuwasengenya, kuna vijana niwahi kuwategatega waweze kunioa. Ndio niseme mimi, ndio niseme ninakosa, ninakosa. Yaani ndio niseme mdogo wangu alikuwa na makosa au nini?
Mabaya kutoa rushwa kidogo,
Nashindwa nitumie lugha gani? Lakini kama ameondolewa mdogo wangu ambaye hakuwa na hatia, ndio niwe mimi.
Shituka, habari kidogo
Siogopi. Siogopi kabisa, siogopi. Mimi nilijua umeoa dogo, kumbe hujaoa. Mpo kushona sare. Ndio maana kikosi kazi kumekushinda. Sisi mtu ambaye hujamuoa, ambaye unamchumbia, hamwezi kuwa na ukaribu wa namna hiyo. Hamwezi kupiga piga vificha vya kiuni uni hivyo kwa namna hiyo. Ndio maana kikosi kazi kumekushinda. Unasema huyu ulikuwa naye toka mwanzo, mlikuwa na mahusiano toka kwenye kikosi kazi. Au kwa kikosi kazi wewe, kikosi kazi hatuji na mtu nyuma, ukaendelea naye ukiwa kikosi kazi. Hapana, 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 hapana. Mimi hapa ni binti, napokuja kikosi kazi wapo vijana chungu nzima ambao tulikuwa na makubaliano ya namna moja ama nyingine, kama nilikuja kuona sisi, lakini kwa sababu wokovu uliingia, niwatupilie mbali. Niwatupilie mbali, nikamwambia watu wa Mungu, mimi nimeamua hili, nimeamua hivi na kutokea sasa. Yaani, ha? Eti ulikuwa kikosi kazi ukaja naye au kwa kikosi kazi dogo au kwa kikosi kazi ulikuwa unatupenda, ulikuwa unatufuatilia. Ndio maana toka mwanzo baba hajawahi kuambia, hajawahi kuambia kwa, alikuwa anakuambia hivi, ulimwengu acha hayo maono yako, sisi kwetu Roho Mtakatifu ni utaratibu, ni kuacha maovu, ni kuacha dhambi. Chaguo nimekuwa kikosi kazi dogo. Pole sana. Nimesema hivi, ole wako sasa, afe mtu mwingine, afe mtu miongoni mwetu. Umeshasema, tumeshakujua. Ninachokijua sina cha kufanya, hatuna cha kukufanya, ila nikwambie hivi, utaoa. Hapa nimeandika umeoa, kumbe hujaoa. Ni zile picha tumejua umeshaoa. Ha? Zile picha kumbe mnapiga piga pile mmeshika, kumbe hamjaoa, hamjaoana. Eh? Sawa. Utaoa, utazaa. Una ndugu, una marafiki. Wakati unakuja, wakati sisi tumeshaondolewa na hiyo miungu yako ambao umejiuza kwayo kutenda uovu, wakati sisi tumeshaondolewa, kuna wakati ndugu zako watatafuta kutubu kwa gharama kubwa. Kuna wakati watoto wako wataingia kwenye adhabu na makosa ambayo sio ya kwako kwa sababu ya upumbavu utakuwa umeufanya wewe baba yao, ambaye nakuita dada, ambaye nakuita dada mwenye sketi kabisa. Wanaume sio suruali dogo, wanaume sio ndevu, wanaume ni kazi. Ha? Eti unasema nimefuta comment zako. Mimi sijafuta comment zako dogo. Sijawahi. Kwanza sija comment kwangu. Kama nimezifuta comment leo, comment sitaziondoa. Kama nimezifuta sitaziondoa. Kwa sasa comment zingine sitaziondoa. Comment zingine na sitaziondoa. Ama kama labda ndo yule, ndo ile picha mtu fulani, kama umeamua kuigiza na kuingia kwenye kwa kupitia account nyingine, sasa zile comment mbili sikuzifuta, ila niliziondoa na ile clip ambayo nilikuwa nimeitoa kabla baba hajaturuhusu. Alikuwa amesema kwamba huyu mbwa mfu achana naye, aoze. Baada alivyoona uozo wako unakuwa harufu mpaka inatufikia huku, ndo akasema basi mshughulikie, ondoeni harufu yake huku isiendelee kutufikia. Ndio maana niondoe ile clip. Kwa hiyo kama wewe ndio umekuja kwa channel ile, kwa account ile, karibu comment tena, sitaziondoa na ile clip niliondoa, zile clip, zile comments sikuzifuta, ile niliziondoa pamoja na ile clip. Kwa hiyo comment kwa sasa, kwa sababu nimeshajua ni yule, kwa hiyo sitaziondoa na ile clip unaweza kuzirudisha kwa namna hiyo. Nimesema kwamba niko tayari. Ni kwa sababu hiyo kuna mkomunisti mmoja nimempenda sana kwenye kitabu hiki, kwa ajili ya muda sitaweza kumsoma kwa leo, cha Mtumishi Mwaminifu, ambaye anasema yuko tayari kuishi na Bwana. Nitamsoma wakati mwingine, ambaye anasema, nitataja ukurasa, utasoma mwenyewe. Ambaye anasema yuko tayari kufa, anamwambia mpenzi wake yeye yuko tayari kufa na anaachana naye, anasema mimi kwa sababu sisi wa komunisti tunaweza kufa, uhai wetu uko matatani sana, kwa hiyo nisije nikakuumiza bure, sihitaji kuolewa. Mimi ni kwa sababu hiyo nimesema mimi ni wa Bwana milele.
Kwa hiyo swala la kuuawa unaendesha ni mimi, ndio maana nimesema sitaji kuolewa huyo mwanaume nitakayeolewa naye nitamtesa bure, kwa sababu mimi uhakika wangu uhakika wa kuishi sio mzuri sana, sio mzuri. Najua naweza nikawaona nikaondolewa muda wote kama ulivyosema wewe dogo, kama ulivyotabiri jana, umeongea jana, siku jana hiyo hiyo mwenzetu amekamatwa na sijui nini kinaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo siogopi bwana, siogopi, siogopi. Yaani why? Nikuhurumie sana. Siogopi, niko tayari kwa lolote. Eti tutakufa, tufe mara ngapi? Hapa tulipo tu tumejifia. Kuna wakati mimi mpaka hata nikimwota mdogo wangu Wokovu siumii, yani kuna siku nikamuota tunaongea, tunacheka, nikamwambia mama mdogo, nizoea kumuita mama mdogo. Mdogo, siku ile ulivyoondoka, ulivyoumwa wewe na mimi niliumwa kama vile vile ulivyoumwa. Akanacheka, namwambia mama mdogo, Mungu mzuri, tunacheka. Nilipoamka sikuumia, nilifurahi, nikasema ha, kumbe na mimi naweza nikaondolewa kama mdogo wangu. Sikuumia, Mungu akiruhusu ni sawa tu, sikuumia. Bwana mwe. Ehe. Sijuti, sijuti, sijuti chochote. Sijuti chochote. Sijuti chochote. Sijuti neno lolote ambalo nimewahi kuliongea. Sijuti maamuzi yangu. Yaani nashindwa nitumie lugha gani, lakini ulimwengu milenga, nikwambie hivi, una ndugu, una marafiki. Utakapokuwa umekusha kuondolewa wewe au umeshakufa ama kwa namna yote vile, au uko hai ama hauko hai, Mungu akiamua kuingilia kati swala hili kwa namna ambavyo umejiuza kufanya uovu, nahurumia sana ndugu zako, nahurumia watoto wako, kwa sababu Mungu anayekuja kulipa kisasi.
Sitageuka.
Leo hii unaposema yanayompata Mbarikiwa hayampati peke yake, yapo mengine, yapo mengi ambayo yakimpata yeye anakuwa ametupata na sisi pia. Kwa hiyo najua na wewe itakapokuja kukupata, itakapokuja kufikia, haitakufikia wewe peke yako, ila pia na watu walio karibu na wewe. Najua na wewe itakufikia. Kama ulivyosema kwamba Mbarikiwa na watu walio karibu naye watauawa, watakufa. Mwenzetu hatujui nini kinaendelea, hatuumii, hakuna shida yoyote. Kwanza tangu msiba mdogo wangu, tangu wakati mdogo wangu ameondoka, afya yangu mimi tunaiona ipo ipo, yani kukicha nasema Mungu nakushukuru, nikijaribu kupima hiki sio kile kwa mama mdogo kilikuwa hivi na hivi, kwa mama mdogo kwa sio kile, sawa. Nikijaribu kumuona tu mamangu, hata jana ile clip aliyotoa akiwa amelala anavyoongea, tumeshakufa dogo, tumeshakufa, tufe mara ngapi? Usitishe kufa bwana, usitishie kufa. Mtu mzima atishi nyau. Wewe ulimwengu kama ilivyo jina lako wewe mlimwengu, utakuwa ndo unaogopa kufa, unaogopa ukisikia kufa. Wengine hatuogopi kufa, tunajua kwa sababu ya maisha tuliyoyashika haya. Kufa, yani kufa ni kitu ambacho kiko jirani sana. Kama ameondolewa mdogo wetu ndio iweje kwa sisi? Mdogo wetu alikuwa ambaye hajawahi kukemea, hajawahi kuongea kama tunavyoongea hivi, isipokuwa kwa nyimbo zake. Na nimemfanisha na binti Yefta ambaye alikuwa tayari kufa ila baba yake asitangue agano lake na Mungu. Sasa mimi sitaki kuona maonezi na maumivu ambayo atapitia baba yangu. Namfanisha na binti Yefta mdogo wangu wokovu. Basi dogo ulimwengu, kama kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu kanyoshe mambo. Kama kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu, kwangu wanauawa sana. Nenda kwenu kawatetee. Naipenda sana nchi yangu, naipenda sana Tanzania, naipenda sana, nampenda Mungu, nampenda mchungaji wangu, napenda watenda kazi wote pamoja na mimi, napenda watu wote wanaoishi kwa haki, napenda watu wote wa Tanzania. Na ni kwa sababu hiyo nikimwona Mtanzania mwenzangu anaumizwa, sitanyamaza, nitaongea. Kwa hiyo kweli wewe ni mwanaume, nenda kwenu Kongo. La sio mwanamume, ni mwanamke. Basi baki huko, endelea kula pesa za ukimbizi, endelea kuishi huko kwa kuhongwahongwa na pesa za ukimbizi huko, lakini wakati utafika. Yaani nikwambia hivi, mtoto wa simba ni simba. Huu mkono wangu huu naongea hivi, kwa sasa naongea hauna nguvu. Natumia namna nyingi kujaribu kuongea hivi, bado hata hapo unaniuma sana. Ni maumivu mengi ambayo nakuwa napitia tu kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, mara leo mgongo, mara leo hiki, mara leo hiki, mara pumzi, mara kile. Kwa hiyo najua ni muda wote inaweza katokea lolote, lakini Mungu aweza kutuokoa. Hata asipotuokoa, hatuwezi kuyakana kuyasaliti maneno ambayo yametusaidia. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Simba hawezi kumzaa mbwa. Simba hawezi kumzaa nyumbu, ila simba anamzaa simba. Ungelikuwa simba, ungelikuwa mtoto wa simba, ungeishi kama anavyoishi simba. Kwa sababu wewe ni nyumbu, kwa sababu wewe ni nyoka katikati ya mijusi, Kwa sababu wewe ni kenge katikati ya mamba, endelea na uovu wako. Najua umejiuza kufanya uovu, lakini Mungu anakuja na kisasi chake. Maranatha, amen.
Wanasomea
Bwana Yesu, najua kwa kusimamia maneno haya uhai wote uko duniani, lakini Mungu wewe unaishi.
wanatawala, wanatawala kwa amani, kwa sababu wanatoa kitu kidogo.
Unaishi. Lakini najua jambo moja, niwe hai nisiwe hai, Kristo utaazimishwa, iwe kwa maneno yangu au kwa umauti wangu. Najua jambo moja, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. E Mola, nisaidie.